Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa kama unavyoiona hapo ni kuhusiana na amani. Linaandika amani kwanza, Msuya, Warioba, Lowassa wanena, umoja wa wanawake wapinga siasa za vurugu, LHRC kituo cha sheria na haki za binadamu hicho cha shauri vyama vishindane kwa hoja. Magufuli atoa milioni 10 za rambirambi kwa familia za polisi waliouawa, ukurasa wa 10. Na pichani hapa anaonekana waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba, mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju na viongozi wengine wakitoa heshima za mwisho kwa askari watatu kati ya wanne waliouawa na majambazi Mbagala Mbande hivi karibuni. Fikra ya kinifu Mtanzania, vuguvugu la ukuta, viongozi wa dini kutinga kwa JPM. Lakini kuna habari hapa inasema vilio simanzi vifo vya polisi, ni katika lile tukio la kuiaga miili ya mashujaa hao waliouawa wakiwa kazini. Haya, pichani ongera mwanariadha Alphonce Simbu akilakiwa na mkewe Rehema baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam jana, akitokea nchini Brazil alikoibuka shujaa. Zanzibar Leo linaandika diaspora, hawa ni Watanzania wanaoishi nje ya nchi, changamkieni fursa, ni kauli yake Rais John Pombe Magufuli. Haya, matamshi makali yaitia hofu LHRC, Marekani yatahadharisha operesheni ukuta. Lakini pichani hapo ni askari wakimsaidia mzazi wa mmoja wa askari polisi aliyeuawa baada ya kuvamiwa na majambazi katika eneo la Mbande Temeke siku ya Jumanne. Majira, gazeti huru la kila siku, yenyewe linaandika CHADEMA watoa suluhu ya ukuta, wapinga amri ya polisi kuzuia mikutano ya ndani, wadai wanachofanya hakina uhusiano na mauaji. Ukurasa wa 4 inaendelea habari hiyo. Haya, mwalimu wafuasi 17 CHADEMA wakamatwa Simiyu. Haya, UKAWA inasema tutarudi bungeni. Mbatia azungumzia sababu za uamuzi huo. Pichani ni lile tukio la kuagwa kwa askari waliouawa katika tukio la kuvamiwa na wanaodaiwa kwa majambazi Mbande Mbagala, nje kidogo ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Jambo Leo, sauti ya jamii, linaandika kuhusiana na mauaji. Muuaji wa polisi Mbande ajulikana, yasemekana hudungua na kusepa. Haya, polisi wa hapa kusaka walioua wenzao. Pichani ni tukio la kuagwa kwa askari hao waliouawa katika tukio la Jumanne. JPM apewa masharti kuvunja ukuta. Uhuru, ukweli daima, linaandika wabunge wa CUF wagomea ukuta, Dr. Mwakyembe atoa onyo kali. Askari waliouawa waagwa. Mwigulu waliofurahia mauaji mitandaoni kukiona cha moto. Haya, Makonda aagiza polisi kuua majambazi walioko msituni. Maalim Seif apewa siku 7 kujieleza. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika waliotumbuliwa waifilisi serikali, waendelea kulipwa mishahara wakisubiri uchunguzi kupangiwa kazi nyingine. Pichani ni mwanasheria wa CHADEMA Tundu Lissu akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana. Wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Vincent Mashinji na mjumbe wa kamati kuu Profesa Mwesiga Baregu. Haya. Habari nyingine, CHADEMA ni ukuta tu. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza naandika waziri mkuu wa zamani ahusishwa na dili lenye kutia shaka ama tata kati ya kampuni ya Mbowe Hotels Limited ambayo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ana hisa, lakini maelezo katika vyombo vingine vya habari nasema ndiye mmiliki wa hiyo Mbowe Hotels Limited na shirika la nyumba. Habari kwa ndani inasema kwamba shirika linaandika kwa waziri mkuu mstaafu Bwana Edward Lowassa, wakati huo akiwa waziri wa nyumba, ardhi na maendeleo vijijini, kupitia katibu mkuu katika wizara hiyo Bwana JM Mgweno alimwandikia mkurugenzi wa shirika la nyumba wakati huo Mr. Bwana Haruna Masebo kumwelekeza kuuza jengo hilo kwa Mbowe Hotels Limited. Ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News. Pata nakala yako kwa undani zaidi. Picha inaonekana ni ile ambayo tumeiona katika magazeti yaliyotangulia, ni ya tukio la kuagwa kwa askari polisi waliouawa siku ya Jumanne huko Mbande na watu wanaodaiwa ama wanaotumiwa kuwa majambazi. Haya, mkurugenzi mkuu, habari nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la petroli Tanzania huyu ni Dr. James Matagiro atumbuliwa.
Kufuatia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu, amesimamishwa kazi na bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo. Na ukisikia kutumbuliwa unaweza kufikiria ametumbuliwa na, lakini ametumbuliwa na bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo. Michezo. Tuanza gazeti hilo la Daily News. Ikangaa amtabiria makubwa mwanariadha Alphonce Simbu pichani. Huyu ni Mtanzania ambaye amevunja rekodi ya Tanzania baada ya kumaliza katika nafasi 5 bora za michuano ya mbio ndefu za kilomita 42 za marathon katika michuano hivi karibuni ya Olimpiki huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Aya, nyota Man City hatihati kuivaa Stars katika mchezo wake dhidi ya Nigeria, katika mchezo wake dhidi ya Tanzania wa kufuzu kwa AFCON. Huyu ni nyota wa timu ya Manchester City ambaye anacheza huko England, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria. Haya, Zamalek kuvana na Wydad Casablanca, Zeko dhidi ya Sundowns ni katika nusu fainali kuwania nafasi ya kuwakilisha Afrika katika michuano ya FIFA ya vilabu bingwa ya mabara.